Yote, mfalme wa ajabu, hakuna aliye kama yeye.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, ukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza, haleluya, unaweza Bwana, tukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, tukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, tukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana. Mwambie Bwana, najua unajibu maombi yangu. Chukua dakika 2 tu. Mwambie Baba, ninajua unajibu maombi yangu, na kuna siku maombi yangu yatakaa katika anga, maana wewe ni Baba mwaminifu. Wewe unasikia dua zangu na kilio cha moyo wangu. Ninakuabudu uketie mahali pa juu. Ninajua Baba unatenda, ninajua umetenda. Najua Baba yangu yote nimeomba. Ninajua Baba yangu umetenda. Sifa zote ni kwako, ee Baba yangu uliye hai. Mwambie Baba, mwana uzaliwa mwezi wa 9 ukiisha, ya kwamba kuzaliwa kwa mwana hakutazuiliwa na chochote. Kuzaliwa kwa baraka yako, omba ya kwamba hakutazuiliwa na chochote katika jina kuu la Yesu. Huu ndio mwezi shetani na mawakala wake kung'ang'ana kuinua madhabahu zao ili wazuie mwana asizaliwe. Na Biblia inasema katika Isaia, je, nitamleta mwana mahali pa kuzaliwa na akose kuzaliwa? I will cause the birth, says the Lord. Mwambie Bwana Yesu katika jina la Yesu, hii mwezi wa 10 lazima mwanangu azaliwe, lazima baraka yangu izaliwe, lakini lazima ufanisi wangu uzaliwe katika jina kuu la Yesu. Mwambie lazima izaliwe, ufanisi wangu uzaliwe katika jina kuu la Yesu. Oh, mwambie Bwana ni lazima izaliwe, maana miezi 9 nimengoja, miezi 9 nimekuwa na imani ya kwamba nimebeba baraka, ya kwamba nitapokea ushindi, ya kwamba kitu.
Lazima itendeke. Hiyo ni lazima, lazima itendeke katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ni lazima itendeke. The name of Jesus. Hiyo lazima itendeke. The name of Jesus. Hiyo ni lazima itendeke. Hiyo lazima itendeke katika jina la Yesu. Nimengoja, nimekuwa na expectation miezi 9. Huu mwezi wa 10 mwana lazima azaliwe. Kama nimekuwa na expectant for 9 months, kwa nini nisizae? Na ni wakati wa mwana kuzaliwa, ni wakati mwana azaliwe kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Oh, ninaamuru lazima.
Bwana Yesu asifiwe. Hao wasichana wangu wadogo wako na ndoto ya kushuka wakiwa wakubwa. Haleluya. Wao ndio wamerarua rarua hii wakishuka. Si tutawaondoa karibu na hiyo. Wanararuanga wakishuka. Maana they have a vision. Praise the name of the Lord. So tutaweka vijana hapo wale kama kina Chris na wengine, maana wao wana maono ya kuharibu, ya kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ya wana maono ya kushuka, so ni tuwa position tu. Hallelujah, tuwa position, tusiue kipawa chao cha kushuka. Hallelujah kanisa, because of the time. Emmanuel, utawekea watoto maji wanataka, enda usimame hapo wawekee. Thank you, wapigia hawa waimbaji makofi mazuri. Faith, unaangusha hiyo. Ina rekodi ama imesimama? Kweli? Faith ameigonga.